Baadhi ya viongozi wa kidini wameelezea wasiwasi wao kutokana na madhara ya ugonjwa wa COVID-19 kwa uchumi na ambao umeathiri maisha ya kawaida ya Wakenya. Viongozi hao wa kidini kutoka kaunti ya Migori wamesema biashara nyingi zimefungwa huku wengi wakipoteza ajira kufuatia kufungwa kwa kampuni za kuchimba madini. Wakiongozwa na mwenyekiti wao Colonel Pesa, Baraza la Maaskofu wa Kanisa la Katoliki wamesema tangu kisa cha kwanza cha maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19 kuripotiwa nchini, wamekuwa na ongezeko la visa vya uhalifu, visa vya polisi kutumia nguvu kupita kiasi na mizozo za kinyumbani.
We are concerned that there has been an increase of brutality from the police, petty theft, an increase of domestic violence. There has also been an increase of immorality and drug, alcohol abuse. There has been an increase of culture and low class. There has been increase of extortion at police toll stations around the border points.